Jamani, acha Mungu abaki kuwa Mungu. Kwa nini abaki Mungu? Kwa sababu Mungu ana njia nyingi, ana mambo mengi, ni mshauri wa ajabu, anaweza kukushauri ukafanya moyo kuwa mgumu, ukajikuta mambo yako yanaharibika. Umeshauriwa na Mungu umekataa, umeambiwa na Mungu umekataa, umefanyiwa hivi umekataa. Mungu anajikuta anakuacha ili mambo yako yateketee, yaharibike. Lakini ukimsikiliza sana, mbona nasikia sauti nasema, hii sauti ni ya nani? Ukasikiliza ile sauti mwisho wake ukasema, Baba, nakubali nifanye. Ukaona mambo yako yanaanza kuwa mazuri, yanafunguka. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa mwanaume, tena ni mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Yesu huwa hashauri kama dikteta, hakuamrishi, yani anakushauri pole pole. Mwisho wake unakubali, unasema mimi nataka nifanye, nataka nifanye hivi. Kwa mfano kama nimezungumza hivi Debora anavyopata, wako watu ambao watakuwa na mzigo wa kuniombea jambo hili kwamba kwa nini Debora ateseke? Na watu wa dunia wapo wanahangaika na jambo kama hili, hawana hata Mungu, lakini wanasema yaani tunashindwa, huyu mama tutamsaidiaje? Huyu mama tumsaidie vipi? Yaani Mungu wangu anasema nini, sijui nifanyeje. Wanahangaika. Kama watu wa dunia wanateseka, wewe uliye na Mungu je, hauteseki? Sina wewe sikia na wewe uteseke kwamba kwa kweli Mungu kwa kunipa kibali na mimi nasikia mzigo. Mwanzo kwanza mchungaji, hata ukitusaidia angalau tukapata hata spika moja, tukapata hata power mixer, angalau tunasi tukahubiri kwa sauti, itakuwa nafuu, itabidi bado tunawaza na spika, tunawaza na nini, linaingia tena la nyumba, tunafikiria, lakini Mungu anaendelea kuleta njia. Atafanya njia pasipo na njia. Yeye ni mshauri wa ajabu, anaendelea kutushauri, anaendelea kutusaidia katika siku tulizopewa hizi chache tulizopewa. Mungu ataendelea kuzungumza na sisi, Mungu ataendelea kusema na wewe, atazungumza nini anachozungumza. Mwisho wako utasema, jamani, nimesikia sauti ya Bwana inanena. Nasikia sauti ya Bwana inazungumza, inanena. Inanena nini? Wewe unasikia kwamba nini inazungumza, utasema mwenyewe kwamba nasikia sauti ya Bwana inazungumza, na mimi nimesikia kwamba Bwana ananiambia nifanye jambo fulani, na mimi nataka nifanye jambo la kazi ya Mungu. Fanya kazi mojawapo ambayo hawatakusahau, ambayo hawatakusahau. Mambo mengine wanaweza kukusahau, lakini ukafanya kazi ambayo hautasahau, hautasahau. Wanakumbuka tulipo katika kujenga jengo hili, tulipokuwa tunajenga jengo hili, miaka yetu tulikuwa na vijana wanajitoa kufanya kazi ya Mungu sana, si kama leo ambao vijana tulio nao leo. Vijana wa leo ni wachovu sana, siwezi kuwasifia kwa leo. Hata Jumapili Mungu akisaidia sitawasifia sana. Leo kuna vijana wachovu, hata ukitangaza kazi ni kidogo kuliko. Si watu wa kusema wanapenda kazi ya Mungu, kidogo sana, kidogo sana. Lakini wakati tumejenga jengo hili hatukuwa na vibarua wa kutoka nje, tulijenga kwa nguvu zetu wenyewe. Wamama walikoroga zege, wamama tulikoroga zege, vijana walijitolea, walikoroga zege, walifanya kazi. Sasa wakati tumejenga jengo hili, liko mahali pale juu kabisa, imebaki kama tofali mbili tatu, zilikuwa zimebaki tatu. Tumejenga kuta wote, uko umejengwa ukuta vizuri. Kijana mmoja yuko pale juu na fundi ndiye anapokea tofali, tofali yenyewe linapanda kwa kamba. Fundi yuko mahali pale, kumbe anapoweka tofali, alipokuwa akiweka ile fundi tofali, ana tumbo lake linagonga ukuta. Maana yuko juu, si mzoefu wa majengo marefu. Anaweka sasa ukuta unaponesa nesa, maana ni mbichi, wakawa nasikia raha. Ila hawakuniambia wanasikia raha, lakini nahisi walikuwa wanasikia raha.
Nesa nesa vile. Sikia ukuta na nesa. Tuko mahali pale juu, amebakia matofali tatu tu amalize. Tukasikia ile imefanya ka. Tukacheza hiyo kaa imetokea. Lakini fundi yuko kule juu anasikia tu yeye kuweka tofali. Alipoweka tofali la juu, bado matofali mangapi? Matatu amalize, aweke na juu. Jengo likaitika. Kutoka pale juu fundi anakuja na jengo vile lilivyo mpaka ndani. Kama si Mungu ni nani? Hapo ni Mungu tu. Yule kijana aliyekuwa pale juu alipoliona jengo linatembea linaingia ndani, kijana aliruka, akaruka kutoka pale juu akadamia kwenye ule mti, akatulia. Sasa fundi tumeshampata, yuko mahututi. Tunamtafuta yule kijana aliyekuwa naye juu. Tunaangalia kila mahali, tunafukua matofali, tunajaribu kutoa, ya mtini imefunika. Akasema, jamani, niko hapa juu. Makofi hapo yalikuwa na amen. Maana Mungu alituepusha na mauti. Mungu alituepusha na mauti. Kijana yuko juu, amedandia mtini, ametulia. Niko hapa. Kijana shuka, anatetemeka, akashuka mpaka chini. Huyu yuko salama, fundi wetu yuko mahututi. Nikamwombea, yuko hapo chini, yuko mahututi. Nikamsihi Mungu, Mungu, ni nini umeruhusu jambo hili litokee hapa? Bwana, rudisha uhai wake. Baba, rudisha uhai wake. Baba, rudisha uhai wake. Wakati nahangaika na kichwa na nini kuomba, wewe wengine wanahangaika kutafuta usafiri. Hapo tukapata usafiri, tukamweka kwenye gari. Sijui mafuta nilipe shilingi ngapi yule baba, sijui. Tukaondoka safari ya kwenda Bunda, anakoroga. Mungu, kwa nini umeruhusu jambo hili Baba? Ruhusu uzima urudi, ruhusu uzima. Siku 7 anazinduka DGH. Alipozinduka akasema, naomba nikishapona niende nyumbani kaona wazazi. Akasema haina shida, taenda kuona wazazi, haina shida. Na kweli alipozinduka afya yake imerudi, imekuwa vizuri, tumepewa uhuru wa kurudi nyumbani, tukabeba fundi wetu tukamrudisha. Tukafika hapa kanisa halikuwa na kujivuta, jamani, tunataka pesa, fundi aende kwao. Watu wakaleta fedha kama vile wamechanganyikiwa. Kwanza kafufuka kabisa, tukampa pesa, akaondoka, akasema barikiwa, naenda nyumbani. Akarudi kwao, akamshukuru. Na sisi tukabaki tunawaza sasa jinsi ya kulirudisha jengo hili liendelee safari. Ndipo tuliposema sasa kila mmoja atoe kadiri anavyoweza kwa uchungu, tujenge kanisa hili. Watu walitoa kwa uchungu, kwa uchungu, bila kujihurumia. Bila kujihurumia. Watoto wadogo wanaleta mifuko ya simenti kama leta. Kanisa ikajengwa. Na kupata fundi haikuwa jambo rahisi. Tulihangaika kupata fundi kila mmoja, yani huwa hata kama ni magari huwa wanauliza, hili gari lishawahi kuanguka? Ukishasema ndio lishaanguka, hata mnunuzi hapatikani. Watachunguza tu, watalala chini, wataangalia, watachunguza, wasema hii gari lishawahi kuanguka, sio nzuri. Kila mmoja anasema hili jengo lishawahi kuanguka na fundi yuko hai, alikuwa basi unakwenda.
Mkenya mmoja tu aliyejitokeza akasema, mimi jengo hili nakubali kujenga, ninipa kiasi fulani tajenga. Hatukupinga wala kusema hapana, maana tumeshaita fundi toka Mwanza, tumeita fundi Bunda, tumeita fundi si wapi Tarime, hakuna fundi anayetokea. Tumempata Mkenya tukamwangalia, tukasema hatumwachii, sema tunataka ujenge. Mkenya akaanza kujenga. Nilimkubali ile Mkenya.
Amen.
Nilimkubali ile Mkenya. Kwa nini nilimkubali? Yule Mkenya hakuwa mwepesi wa kufika tu na kujenga pa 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 pa. Akasema nataka kuangalia chanzo cha jengo hili. Kwa nini? Kwa nini? Nataka kuona makosa yako wapi. Akaanza kupekua, funua funua huko kona na kona, akaangalia nondo zilivyojengwa na naye akasema, mchungaji, naomba msingi huu wa mbele niufumue nijenge upya, kwa sababu nondo hazikuwekwa vizuri. Sasa watu walikuwa wanasikiliza ushauri wa kimungu. Unataka kufaulu, uendelee vizuri, kubali usikilize ushauri wa kimungu. Mungu anasema nini? Bila kuamka mwenyewe na kufanya, kubali ushauri wa Mungu. Unakushauri nini? Mungu anakubali, je, leo ufanye nini? Huyu anakushaurije? Kubali ushauri wako ambaye anaitwa Roho Mtakatifu akushauri, akusaidie ili ufanye yale ambayo yanaelekea machoni pako. Leo watu wamepoteza kutokusikiliza Mungu anasema. Mungu anakwambia fanya hivi. Sasa hili siwezi. Aseme na kwa wengine. Kama Mungu amekuambia wewe simama wewe kama wewe useme hili jambo Bwana ameweka mzigo ndani yangu na mimi Mungu nataka anisaidie, tusaidiane kubeba mzigo huu, tusaidiane kubeba mzigo huu ambao Mungu amenipa. Kwa nini unaishi? Unaishi kwa sababu Mungu ameruhusu uishi, na kuna jambo analotaka ulifanye, na hilo jambo analotaka ulifanye, ndio maana Mungu anakusubirisha ulifanye hilo jambo analotaka ufanye. Bwana Yesu atusaidie. Kuombe, simame tuombe. Sikia mlisema mnataka malize ibada kama chakula. Na mimi nataka nikuombee. Kama upo unataka wakuombewa, njoo mbele tukuombee. Upo hapa, njoo nikuombee. Unataka maombi, njoo uombewe. Una mahitaji, njoo uombewe. Tunaenda kwenye mwezi wa kwanza mbele huko, si mbali sana. Kuna mashida, una matatizo yamekusonga, njoo uombewe. Kubali ushauriwe. Bwana aingilie kati kukusaidia, kukushauri, kukuwezesha. Nasema asante, unasema asante, unasema asante, ewe Mungu wangu. Unasema
Asante. Nasema asante, kweli nasema asante, ewe Mungu wangu. Oh, hakuna Mungu kama Baba, hakuna Mungu kama kweli
Ulinzi wako iliyojaa nguvu zako Bwana, lizingire kanisa lako, lilinde, ulitunze. Tumejikabidhi mikononi mwako Bwana, tunaamini utakuwa pamoja nasi, utatuongoza na utaendelea kutupigania na kututetea. Baba, tumejikabidhi mikononi mwako, tunaamini utakuwa msaada wetu na ngome yetu. Baba, tumekubariki kwa ajili ya siku ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako siku ya leo, tunaamini utaendelea kuwa pamoja nasi siku ya leo. Libarikiwe Mungu jina lako. Tumeamini Mungu ya kwamba utakuwa nasi mchana wa leo, utalinda kanisa lako na watu wako Bwana, utawabariki tena, tutakutana siku nyingine uliyoikusudia. Baba, libarikiwe jina lako. Tunaamini ya kwamba watu wote utawatunza, utawatetea, utawapigania katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru haya, amen. Nimlete mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu tunakushukuru. Asante kwa siku ya leo ambayo kwa uweza wako umetupa neema kuwa wazima. Nasema asante mwenye nguvu zote kwa ajili ya kanisa lako. Tazama sasa Bwana, tunafikia hapa kwenye ibada ya siku ya leo. Ee Yesu, hebu naomba mkono wako uendelee kuwa pamoja nasi, uendelee kung'aa mioyoni mwetu. Kristo Yesu, maana najua ulishazaliwa, ili tunakumbuka tu siku ile wakati mambo makubwa yanatokea, malaika wanashangilia. Hebu na sisi ukatupe kukushangilia mioyoni mwetu. Katika jina la Yesu Kristo ukatuangazie nuru za uso wako, neema na uzima wako Mungu ukapate kuwa juu yetu. Katika jina la Yesu, wale malaika walioonekana Bwana katika anga wakiimba wakikusifu kwa tukio ambalo mbingu zimeachilia uweza wako na wewe kuvaa mwili kushuka duniani. Hebu malaika hawa waendelee kuleta ulinzi kwa ajili ya maisha yetu, waendelee kuleta ulinzi Bwana kwa kila anayesherehekea, hata yule asiyekujua. Hebu Bwana ukatawale wingu la utukufu wako Kristo likapate kutawala. Shetani asiwe na nafasi tena, maana ninajua naye alikuwa na hila ya kutafuta wewe Yesu uko wapi, ikapelekea wanadamu wengi kupoteza maisha yao kwa sababu ulikuwa unatafutwa wewe. Hebu na sisi Yesu ukatulinde dhidi ya roho zile zile ambazo zinatafuta kuangamiza watu kwa sababu ya ujio wako duniani. Hebu Bwana wa majeshi ukatuepushe nazo kwa jina la Yesu, ukaimarisha ulinzi. Na tazama, wapo wengine hawana riziki, hawana chakula, hawana Bwana, lakini naomba wewe Mungu uwalishaye ndege wa angani, wewe uyavikaye maua ya kondeni ambayo yachanua leo na mwisho wa thamani na bora kuliko wewe, naomba uwape riziki katika jina la Yesu. Hata aliyekoswa nguo mpya kwa taratibu za wengine mpaka avae nguo mpya. Ee Yesu, naomba faraja ya Roho Mtakatifu Baba, uweza wako ukaonekane ukiwapa riziki sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, najua leo ni sherehe, wasaidie wanadamu, ponya matumbo, ponya vyakula. Mungu asiwepo kwa kupata shida kwa sababu ya vyakula kwa ajili ya sikukuu. Vitakase vyote na viombea Baba, ukaviponya watu wako wakale vizuri kwa amani, wala si kwa ulafi. Baba, ninakushukuru, mikononi mwako tunajikabidhi katika jina la Yesu Kristo, amen. Amani iwe kwako. Nakutakia Krismasi njema. Hatutakuwa na ibada jioni.